Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka, Mungu asiyobadilika, kwa rehema na kwa fadhili zake, kwa neema yake inayodumu, imempendeza niione siku ya leo na kuifikia saa hii. Imempendeza uione siku ya leo au kuifikia saa hii kulingana mahali ulipo. Mtoto wa Mungu, mimi na wewe, sio ujanja tungeweza kutumia, sio elimu, sio fedha, hakuna, sio cheo ili tuweze kuifikia saa hii au kufika muda huu tungali hai, ila ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa neema tu. Maana kulala kuamuka ni kwa neema tu, hasija kakuwepo wakuweza kujisifu, wakuweza kusema ni kwa ujanja ametumia, ni ujanja, ni fedha ingeweza kutumia, ni mamlaka ingeweza kutumia, itakuwa ni uongo. Lakini mimi ninaelewa kwamba, sijui kama unaelewa, kulala kuamuka ni kwa neema tu za Mwenyezi Mungu, ni kwa fadhili zake zinazodumu. Na ndio maana mtoto wa Mungu nakukaribisha, basi twende tumwambie Bwana, jina lako linatukuzwa, jina lako linatukuka, jina lako lina nguvu, jina lako lina mamlaka, jina lako lina uwezo. Tumwambie asante, tumtukuze. Karibuni mtoto wa Mungu, twende mbele zake tumwambie asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante. Tumeamuru kulitukuza jina lako, maana wewe peke yako ni mtakatifu. Tumeona fadhili zako, tumeona rehema yako, tumeona huruma yako Bwana. Kwa kuiona mwangaza wa siku ya leo, kwa kuifikia siku ya leo, inawezekana kuifika mtoto wako mahali alipo wa kiume na kike, jioni ya leo, asubuhi ya leo, mchana wa leo, ni kwa neema na fadhili zako. Tunalitukuza jina lako Bwana, ukatukuke, uinuliwe nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue, maana we unatosha Bwana. Jina lako lina mamlaka, jina lako lina nguvu, unatukuka e Mungu. Na ndio maana tumeamuru kulitukuza jina lako, tunakuja ili tulisifu, tulihimidi, maana wewe ni mwaminifu, maana wewe ni mwema. Asante Mungu wetu. Na ndio maana tunanyenyekea chini ya kiti cha msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema, tukiomba utuoshe na ututakase, tusafishe, ili tupate kibali maalumu cha kusogelea utukufu wako. Bwana Yesu, ninauleta kwanza moyo wangu. Unanifahamu, unajua kukaa kwangu, unajua kukaa kuongea kwangu, unafahamu mtazamo wangu, unafahamu fikiria zangu, na unajua huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana basi unajua kuwajibika kwangu. Mahala ambapo nakuta nimeukosea au sikuweza kuwajibika kama vile ungetaka niajibikie mtoto wako wa kiume na kike, naomba nioshe, nitakase, nifinyange, maana misifikie hata siafa. Moyo wangu uko wazi mbele zako Bwana Yesu. Naomba nifue ili nikuje mbele zako bila kuwa na lawama, ili ibilisi asipate na jambo lolote kuweza kunishitaki. Yesu, nivike moyo wako, nitakase, nisafishe, uweze kunirewesha kwa Roho wako, unijaze bila kipimo, ili kwa ajili ya huduma yako Bwana. Moyo wangu ufinyange, nifue na nitakase, nisafishe, nivike moyo wako Bwana, nipe moyo unaofanana na moyo wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu. Na ndiyo maana Bwana Yesu, nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kushika njia zako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie basi nimlete msikilizaji wangu ambaye ameelewa, amekubali kusogelea kiti cha rehema, amekubali kutubu, amekubali kuacha uovu, Ameiona dhambi zake, dhambi yake ikaandamana naye. Ameona uovu ukikuwa pamoja naye mahali popote anapokuwa. Anapokuwa ofisini, akiwa nalala, akiwa nakaa, akikuwa nafikiria, anaiona dhambi yake. Bwana amechoka, na ndio maana ameamuru kwa uja kwako Bwana Yesu, wewe ambaye ni sadaka iondoaye dhambi. Anahitaji mrehemu, anahitaji muoshe, anahitaji mfinyange, umuumbie moyo mpya. Ameona amechoka na uzinzi, ameona amechoka na wivu, amechoka na uwaje, amechoka na kutasamehe, amechoka na tamaa, amechoka na urevi, amechoka na uzinzi uasherati, urefu kutumia madawa ya kurefesha, amechoka kwa yale yote Bwana, amechoka na wivu na kiburi na majivuno na jaruzi. Amekuja mbele zako Bwana, amechoka na manunguniko, ndiyo maana ameamuru kuja mbele zako, akiomba umrehemu, akiomba mutakase, akiomba musafishe, mumbie moyo mpya, maana aliyokuja mbele zako alitakaswa. Mumbie moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Basi e Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo niko mbele zako, sio kwa ajili ya mazoezi, wala sio kwa ajili nionekane mimi, ila uonekane ndani ya neno lako, na ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana katika muda na saa hii Bwana, ninaomba tamaleka, naomba Roho Mtakatifu akakuwe juu yangu, niongoze, nijaze maarifa yako, nijaze hekima na uniwezeshe. Roho Mtakatifu basa kwe mratibu wa kipindi hiki, akamratibu msikilizaji wangu, tandane macho yangu, mwangaza na wingu wako vinifunike. Bwana, ninaomba Bwana Yesu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Nyunyuzia midomo yangu, gusa midomo yangu Bwana, nisiseme lakini useme ndani yangu, niongoze, nitumie kama chombo, maana nimejiweka mbele zako, nitumie kama chombo tu, mimi nikuwe chombo, lakini ukatimiza ujumbe wako kama vile umekusudia kuutimiza siku ya leo. Asante Bwana Yesu, maana wewe katika muda na saa hii umechukua nafasi, na ndio maana ninaukabidhi msikilizaji wangu, ukafungue moyo wake ili neno la leo tena ikaweze kumtia nguvu, ikaweze kumuamusha, iweze kuzaa matunda ndani yake, tena matunda ya kudumu. Asante Bwana Yesu. Katika muda na saa hii, Ibilisi akanisikie muda na saa hii, na utawala wako wote umenyang'anywa mamlaka. Hauna nafasi ya kuweza ukizuru kipindi hiki, wala hauna nafasi ya kuweza kumzuru msikilizaji wangu. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninafunga mbinu zako ripa kata koto kopa rita kata koto ropa ramakata robokota rimakata. Ninafunga na kuteketeza kila mbinu, hakuna ujanja kwenda kutumia, maana mamilango yako yote na mbinu zako zimefungwa kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi kwa wale walio kwenye grupe, kila mara ninasema wale walio kwenye grupe, maana ukihitaji kujiunga na grupe utaweza kuchukua mawasiliano na mimi, tuma message au tuma message kwa mtumishi wa Mungu Jesca Joseph. Maana kwa wale walio kwenye magrupe au kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliyotangulia alituonesha kwamba alituitia ili tuendelee kumsogelea Mwenyezi Mungu, tuendelee kumtii Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Alisimamia neno la Mungu lililotoka katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8. Basi Mungu anaposema kwamba basi mtieni Mungu, mpingeni shetani, maana tunapomupinga shetani, shetani anatukimbia. Mkaribieni Mungu naye Mungu atawakaribia. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Mtumishi wa Mungu aliendelea kusema kwamba Maana kumpenda shetani ni kuwa adui wa Mungu. Haleluya! Kumpenda shetani ni kuwa adui wa Mungu. Maana kumpenda Mungu ni kuwa adui wa shetani. Ukimpenda Mungu ni lazima utakuwa adui wa shetani. Haleluya! Sijui kama unaelewa mtoto wa Mungu. Maana ukipenda dunia ni kuwa adui wa Mwenyezi Mungu. Ni kuwa adui wa Mwenyezi Mungu. Leo ukachague, unataka kumpenda Mungu au unataka upenda dunia? Unataka kuwa rafiki wa Ibilisi au unahitaji kuwa rafiki wa Mungu? Ukikubali kuwa rafiki wa Mungu, ni lazima uchukue utaratibu, ni lazima ukubali kumtii Mungu na kuisikia sauti yake, maana sauti yake, kusikia neno lake na neno unalolisikia, kuelekeza na kulipeleka katika matendo, katika vitendo, ili uendelee kuungana naye, ili neno unalolisikia siku kwa siku iweze kujenga, iweze kuwa kama silaha ya kuweza kumupinga yule mwovu. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Maana Mungu anahitaji tukue watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Basi mtoto wa Mungu, na neno la leo haliende mbali na neno la mtumishi wa Mungu. Inakuja tena kutusaidia, maana Mungu anatuitia tuendelee kuomba, tukeshe, tuombe, maana Ibilisi kila mara ninasema atupende, yeye anatuwazia mabaya, lakini Mungu anatuwazia mema. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu waraka wa Petro wa kwanza. Nitasoma sura ya 5 mstari yule wa 8 hadi mstari wa 11. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Muwe macho, kesheni, maana adui yenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mawindo. Muwe imara katika imani na kumupinga, mukijua kwamba ndugu zenu pote duniani wanapatwa na mateso hayo hayo. Basi lakini mukishateseka muda mfupi, Mungu aliye asili ya neema yote na ambaye anawaiteni kushiriki utukufu wake wa milele katika kuungana na Kristo, yeye mwenyewe atawakamilisheni na kuwapeni uthabiti, nguvu na msingi imara. Kwake yawe mamlaka milele. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Basi neno la leo inakuja kutusaidia. Mtoto wa Mungu, naamini kwamba nimeanza kusema mtumishi wa Mungu aliyotutangulia alituonesha, mtumishi wa Mungu alianza, alionyesha kwamba tukikuwa adui wa Ibilisi tunakuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu. Lakini tukikuwa adui wa Mungu, maana tunajifanya kuwa rafiki wa Ibilisi. Haleluya. Na siku ya leo tunasikia neno hili na inakuja kutusaidia na kutuambia kwamba tuwe macho, maana sio kuwa macho, kesheni. Unapokuwa macho unakesha, maana umekesha kwa sababu umekuwa macho. Tumsifu Yesu Kristo. Mara ngapi ninakuwa macho? Maana sio kuwa macho hivi, lakini tunataka kuambiwa kuwa macho ndani ya mioyo yetu. Nikuwe macho ndani ya moyo wangu, ukuwe macho ndani ya moyo wako. Maana ukiomba, ukitenga muda maalumu wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu, tenga muda maalumu, weka muda maalumu, sio kupitisha, lakini mupe nafasi muda wa Mungu, maana kazi umeipa nafasi. Inawezekana unatumika masaa 15, unatumika masaa 10, unatumika masaa 20, kadhalika na mambo mengine, lakini umemupa nafasi Mwenyezi Mungu. Leo nikuuliza mtoto wa Mungu, umemkabidhi nafasi, umemupa na muda, umemupa muda maalumu wa kuzungumza naye, wa kutafakari neno lake, ya kukaa, ya kuwa kimya mbele ya uso wake.
Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Unahitaji kumfahamu. Mara nyingi unanungunika. Siku zilizopita nilisema ni heri kumfahamu yule ambaye unamwamini. Unahitaji kumfahamu. Yeye anasema anitafutaye kwa bidii atanipata. Anitafutaye kwa bidii atanipata. Unamtafuta Mungu kwa bidii kama unavyotafuta fedha, kama vile unavyohitaji fedha. Inawezekana usiku na mchana ulale, lakini unasema kwa ajili ya maisha. Je, unamtafutaje Mwenyezi Mungu naye ambaye na maisha ya milele? Haya maisha ambaye tunakimbilia, haya tunayoyaona na tamanika, haya tunayoyatamani, haya kanaondoka na poromoka, maana ulimwenguni na poromoka na mambo yake ya kutamanika. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Lakini mimi ninakwambia habari njema ya Yesu. Ninakwambia umtafute huyu Kristo ambaye amejitoa kwa ajili ya wewe na kwa ajili yangu. Tukikuwa katika hali kipindi cha Karisma, kipindi cha kutafakari, angalia mawasiliano, uwasiliano kati yako na huyu Yesu. Uwasiliano uko tumempa nafasi gani? Tazama anakuambia nini? Anasema, mwanangu, nakuhitaji, nina kiu na wewe. Na unamwambiaje? Unamwambia hapana, bado ningali nafutafuta maisha. Hapana, bado ningali nafutafuta maisha, nakimbia na uzima. Maisha ni magumu. Unamwambiaje? Lakini leo tunaambiwa kwamba adui wenu anazunguruka, Ibilisi anazunguruka, anazunguka zunguka kama simba, ananguruma akifutafuta mawindi. Maana mawindi anayosemwa anafutafuta ni sisi, anafutafuta kumeza mioyo yetu, anafutafuta ututenganishe na Kristo. Ndiyo maana tunaomba kuwa imara, na ndiyo maana maandiko yameanzia na kusema kwamba kesheni. Maana kesheni, muwe macho. Maana sio kukesha tu, lakini tukuwe macho ndani ya mioyo yetu, tukiomba, tukivara neno la Kristo ambaye itatuwezesha kupinga ile mishwara ya ule mwovu shetani, kama ilivyoandikwa katika Waefeso sura ya 6 ukianza mstari wa 10 na kuendelea kufika wa 19. Ni lazima tuvale silaha za Mwenyezi Mungu, na silaha ya Mungu ni maombi. Kama hujaweka muda maalumu, kama hujatenga muda maalumu wa kuzungumza naye, utaweza kumpingaje na yule mwovu shetani? Maana tumia neno. Ibilisi ametumia neno alipompeleka Yesu, akampeleka akimwambia kwamba wewe ukiwa ni mwana wa Mungu. Maana yake ameona wakati ambao anajua wakati ambao alikuwa anasinja, wakati unaoona kama uko kwenye matatizo, wakati unapoona kwenye shida, wakati unaokumbwa na magonjwa, wakati unapoona kwamba miaka yake imeenda haujaolewa, wakati inapoonekana kwamba hujapata mtoto, miaka ya kuzaa na kuambia inaisha, na ndipo anakuja kwako, na ndipo muovu na uko anakusogelea, anakuja na kudanganya, anakuambia we unabakia kuwa mpumbavu, haujui kwa pale kuna mganga wa kienyeji, kuna ambaye ataweza kukusaidia, atakusaidia ili uweze kuolewa, atakusaidia uweze kupata mtoto. Hizo ni mbinu za ule mwovu Ibilisi, usimusikilize, maana neno la leo ikuja kusaidia. Tujue mateso tunayoyapitia, shida tunazozipitia, magonjwa tunayoyapitia, anawapata wote katika ulimwenguni. Nini nimesema? Lakini tukiwa imara, Mungu atatutia nguvu, Mungu atatujaza nguvu, ili siku moja tuushiriki ufalme wa mbinguni, tuushiriki uzima wa milele. Haleluya! Unasemaje mtoto wa Mungu? Unasemaje siku ya leo? Unakubali kusikia sauti ya Yesu au unakubali kusikia sauti ya muovu? Ndio maana mtumishi wa Mungu Jesca alisema jichagulie mwenyewe, maana ukikuwa adui wa Ibilisi unakuwa rafiki wa Mungu, lakini ukikuwa adui wa Mungu utakuwa rafiki wa Ibilisi. Kila mmoja jichagulie.
Lakini kumbuka Yesu ametesa kwa ajili yangu. Alikubali dhambi uzichukua msalabani, maana deni au hati ambaye ilikuwa inanishitaki Kristo aliiondoa, aliiondoa kwa kupigiliwa kwake msalabani, kwa kupigiliwa misumari, kwa kunyolewa nywele, kwa kutukananwa, kwa kutemewa mate, akaiondoa. Haleluya! Na unaamini hilo? Kubali Kristo aishe ndani yako. Kubali Kristo ingie ndani ya moyo wako. Mukaribisha kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mupe na muda, mupe nafasi. Wacha kuendelea kunungunika na kulia. Anajua shida uko nayo, anajua viungo vyako, anajua magonjwa yanayokutesa, anajua, anafahamu kama unahitaji kazi, unahitaji kuolewa, unahitaji mtoto kama wamama wengine, kama wazazi wengine. Anajua kama unahitaji mtoto, anafahamu kwa nini. Lakini kwa nini unahitaji kufungua njia zako nyepesi? Na ukiingia, ukimfungulia mlango ibilisi anaingia. Ukimfungulia mlango ibilisi anaingia. Lakini leo tunaitiwa, lakini mkisha teseka muda mfupi, Mungu aliye asili ya neema yote na ambaye nawaiteni kushiriki utukufu wake wa milele katika kuungana na Kristo. Mungu anayetuitia kushiriki utukufu wake wa milele. Ni utukufu gani unaohitaji kushiriki? Utukufu wa ulimwenguni, utukufu wa furaha ya hapa duniani, tamani ya duniani. Na ndio maana wewe ambaye umekubali Kristo, usikubali kurudilia ulipotoka. Maana Ibilisi kila mara ninakukumbusha, baba, mama, binti, anajua udhaifu, anajua udhaifu wa kila binadamu. Maana we kama umetoa katika hali ya usharati, ataendea kukokota kurudisha mahali pale. Ikiwa ulikuwa mrevi, ataendea kukokota kurudisha mahali pale ulipotoka. Maana ukiona ukipitia katika mateso au changamoto kidogo, tumesikia hapa juu nasema kwamba mateso na wapate watu wote hapa duniani. Watu wote, watu wote wanaungua, watu wote wanaumwa. Ni kawaida, maana tumevaa miili hii miili yetu inaungua. Inaungua ni kawaida. Hatujavikwa mwili wa Kristo. Hatujakuwa ule mwili utakapovaa mwili mwingine ambao utaweza kuwa na magonjwa, hautaweza kuoza. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Lakini Ibilisi asikudanganye akurudishe mahali pale ulipotoka. Ulikuwa na kiburi, ulikuwa na hasira, lakini unahitaji kurudia mahali pale umetoka. Ulikuwa umeacha kwenda kwa waganga wa kienyeji kwa sababu ya jaribio, kwa sababu ili imani yako umeona bado hujapata mtoto, umeona bado hujaolewa, unaanza kufikiria kwenda kutegemea mizizi, kutegemea binadamu. Umeona kwamba hujapata mtoto, unaanza kufikiria, unafikiria kwenda kwa waganga wa kienyeji utakupa mtoto. Nani muumbaji amekudanganya? Ni nani aliye muumbaji? Ni nani ambaye ni mfinyanzi? Ni nani ambaye atakuweza kukusaidia? Ni huyu Yesu Nazareti, ni Yesu wa Nazareti ambaye ataweza kukusaidia. Lakini anatuhitaji tena tukue imara, ili siku moja tushiriki utukufu wake pamoja naye, tule pamoja naye. Na ndio maana mtoto wa Mungu, wewe ambaye unafanya maandalizi, wewe ambaye Kristo umemkaribisha na ishi ndani yako, tena hauna hofu tena, hauna woga tena, maana amekuondolea woga. Haijalishi unapita katika changamoto. Ni kweli jana nilisema, maana Yesu alisema inawezekana kama jana ukisikiliza katika kitabu cha Injili Takatifu ya Yohane sura 16 mstari wa 33 unaweza kusoma, akasema kwamba nimewaambia kwamba ulimwenguni mtapata majaribio, maana mtapata majaribio, lakini jipe moyo, maana nimeushinda ulimwenguni. Haleluya! Yesu ameshinda ulimwenguni, ameshinda haya ambaye anakutesa, haya ambaye anakusumbua, ikiwa ni shida ndani ya ndoa yako, shida kazini, shida ndani ya mwili wako, shida ya viungo vyako kuungua, Lakini jua kwamba yote Yesu aliyamaliza, ameyamaliza msalabani. Jana nilisema tena kitabu cha nabii Isaya 53 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 6 inatuonesha kwamba alibeba huzuni zetu, alibeba shida zetu, magonjwa yetu, matatizo yetu, changamoto zetu. Lakini tukubali kumtegemea na tujue nyakati tunazoziishi, na ndipo tukuwe imara, tumupinge Ibilisi anaonguruma, anaotafuta mawindi, anaotafuta utumeza, anaotuwazia mabaya. Lakini hakika neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20, yeye alitupangia mabaya. Wakati unapangiwa mabaya, Ibilisi anakupangia mabaya, atafurahia kama unaungua, atafurahia kama ukiteseka, ukiingia katika changamoto, lakini Mungu anabadilisha akatuwekea mema. Mungu akubadilishe aliyokuwa ameyapanga Ibilisi, akayabadilisha kuwa mema. Ikikuwa ametamka mauti, nami ninatamka uzima ndani ya jina la Yesu Kristo, jina yenye nguvu na mamlaka, jina yenye uzima, jina yenye uhai, ni jina linalotukuka, ni jina la Yesu. Mungu akusaidie. Mungu akuwe pamoja na wewe. Endelea kuchagua, endelea kumkimbia Ibilisi. Kubali kumkaribisha Yesu, kubali kumwambia Yesu, leo nimekubali, nilikuwa naendelea, lakini leo ninachukua maamuzi kabisa, ninachukua maamuzi kabisa ya kujitenga na uovu ambayo ulikuwa umenifunga, ambayo umeniondolea utukufu wa Mungu, ambayo umeniondolea uwepo wa Mwenyezi Mungu, ambayo umeniondolea nguvu ya Roho Mtakatifu. Nakubali kumpa nafasi, nakubali kutenga muda maalumu, nakubali kufanya kazi yake kwa umoja, nakubali kumsikiliza Roho Mtakatifu aniwezeshe na aniongoze. Nakatara kutumia elimu yangu ya upekee, nakatara kutumia akili yangu, akili ya kiulimwengu, hekima ya kiulimwengu, lakini leo ninahitaji hekima yako Bwana. Unijaze hekima yako, unijaze Roho Mtakatifu, unireweshe kwa Roho wako. Asante Mungu. Haya machache abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Uyafunge ndani ya moyo wako, akusaidie kuendelea kumupinga yule mwovu shetani. Neno ambao leo umepeleka sana sana kujua kwamba kuwa adui wa Mungu ni kuwa rafiki wa shetani. Kuwa rafiki wa Mungu ni kuwa adui wa shetani. Haleluya. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Na ujumbe huu saidia wengine, maana wengine usikubakize we peke yako, lakini saidia ndugu yako, rafiki yako na umfahamu, ili tuendelee sisi wote tuendelee kusaidiana na kujengana kiroho, ili siku moja twende mbinguni, siku moja tufurahie sisi wote pamoja katika tuushiriki ule utukufu ambaye tukisha kuwa imara na kukomaa na kupata nguvu tutakapoushiriki. Maana utukufu kama maandiko yasemavyo, kwake yawe mamlaka milele. Amina. Yeye aliye na utukufu wote, yeye aliye mtakatifu, tushirike pamoja naye utakatifu. Amina. Basi tunafikia kipengele kingine. Mwambie Yesu, naomba nikuse tena. Inawezekana unahitaji kwela kuguse, naye atakugusa. Nina imani kuna ambaye ataenda kuwagusa. Mwelekeze, muinulie mahitaji yako, shida zako. Kwanza mpe moyo, mwanzo mkabize moyo. Unajua, unajifahamu, unajua inawezekana kuna kitu ambacho kimekutengana na Kristo. Mwambie Yesu leo, leo nimeweka mkataba na wewe, nimekubali kubadilika, nimekubali niwe mtoto wako. Naomba chukua mzigo ambao ulikuwa umenilemea, chukua ukahaba ambao ulikuwa unanitenganisha na wewe, chukua hasira ambayo ilikuwa inanitenganisha na wewe, chukua manunguniko ya kila siku alikuwa ananitenganisha na wewe, lakini wewe nahitaji kula pamoja na wewe, nahitaji kukaa pamoja na wewe, nahitaji kutembea pamoja na wewe, nahitaji kulala pamoja na wewe. Twende basi tumwambie,
Nigusa wewe,
Tumwambie ni kweli huyu Yesu akikugusa unakuwa salama. Inawezekana unielewe. Inua mkono wako kwa ishara ya imani mahali unaposikia maombi. Unaposikia maombi, tunapoombea wagonjwa, weka mkono wako mahali unapoumia. Kubali, mwambie Yesu. Sijui kama unamwambia Yesu ni kweli, ukinigusa nitakuwa salama. Ukigusa figo langu, ukigusa rubavu wangu, ukigusa macho yangu, ukigusa mafua yangu, ukigusa kichwa changu, ukigusa kiuno changu, ukigusa miguu yangu, mikono yangu, nitakuwa salama. Gusa tumbo langu, mwambie. Lakini kwanza mwambie aguse moyo wako, aguse moyo wako kuwe salama. Mara ambapo umejivuruga kama nguruwe, Yesu anahitaji kuweke upya, aondoe ile jiwe ambao limo ndani yako, weze upanda moyo mpya. Kubali, mwekee mkono aliye mgonjwa. Usiangalie magonjwa yako naye, usiangalie changamoto yako naye, lakini angalia ukubwa ulimo ndani ya jina la Yesu. Inawezekana na nyika na pumulia katika mipira, iko hospitalini muda na saa tikisike na kuomba, inua basi ukatii, inua mkono wako, mweke kifuani na mwambie Yesu, ukimugusa atakuwa salama. Magonjwa yatatoweka. Magonjwa ambayo yameshindikana mbele ya wadaktari na wadaktari anafutika. Maana yule mwanamke alikuwa anatoka damu miaka kadhalika, aliposema kwamba hakika nikigusa pindo ya nguo ya Yesu tatizo langu taisha, tatizo yangu taisha, na kila alichokiamini moyoni na ndicho kilitimilika. Na wewe kila ambacho unaenda kuamini katika muda na saa hii, hakika utamshuhudia Bwana, hakika utaenda kumtukuza Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Utaenda kuona mkono wa Bwana, na usishangae, lakini mrudishe shukrani Mwenyezi Mungu. Wende ukasimulie makubwa ya utendaji wake, simulia wengine ili wengine wamwamini, ili wengine wamrudilie. Haleluya, haleluya. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana umesema kwamba adui wetu anaendelea kuzunguka zua kama simba ifutafute mawindi, ili umetuambia tukeshe na tuwe macho. Tazama mtoto wako muda na saa amekubali ukurudilia Bwana. Alikuwa amedanganywa na muovu Ibilisi. Amekubali kuachana na tamaa, amekubali kuachana na ushirikina, amekubali kutenga muda maalumu. Alikuwa amekuibia muda, ukurudishia muda. Amekubali kuachana na hasira na kiburi na majivuno na usegenyaji, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa nchi, ubaguzi wa ukoo. Bwana ukasimame basi, ukaondoe ule moyo uliokuwa kama jiwe, ukapande moyo mpya. Bwana, panda moyo mpya, maana kila mmea ambao hujaupanda wewe ulisema utaongolewa. Uongolewe baba baba sika baba baba sakariko karabaka kandrabasiko romoko sika rabakandrebakata kondromoko sika, ukaongolewe kwa jina la Yesu. Ikiwa roho ya uzinzi, roho ya wizi, roho ya jealousy, roho ya majivuno, roho ya ubaguzi, roho ya kujipenda ikaondoke ndani yako, ikaondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana, achilia moyo mpya ndani ya mama huyo, kijana huyo, binti huyo. Ondoa roho ya uzinzi na tamaa inayowaka ndani ya mwili wake, ambaye anahitaji kuachana na tamaa, ambaye anahitaji kuachana na uzinzi. Ameshika mkono wake Bwana akisema badilisha kiungo chake, ondoa pepo inayosababisha utamaa, inayosababisha uzinzi, ikateketee ndani yake, ikateketee kabisa, ikanyang'anywe Mamlaka rabakata ribakata rabakata ribarakata kotokota, ukanyang'anywa mamlaka katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, weka moyo wako, moyo wa kukutii, moyo wa kutii neno lako, moyo wa kuomba, moyo wa unyenyekevu, moyo wa upendo, moyo wa kutii sheria yako. Asante Bwana Yesu. Basi na muda na saa hii Baba, tunakuja kuwainua walio wagonjwa. Tazama, wewe ambaye ulisema kwamba wewe ndio Alfa tena Omega. Ulisema katika neno lako Zaburi 50:15, ulisema niite wakati wa taabu nami nitaitika. Tazama mama huyo, baba huyo, kijana huyo ambaye ana taabu ya magonjwa, magonjwa kadhalika, magonjwa sugu. Ni kweli inawezekana ameona kama ni mlima, magonjwa juu yake, ameona ni mlima ndani ya familia yake, ameona ni shida ndani ya familia, imekuwa kama ni milima mikubwa, imekuwa kama ni mlima, imekuwa kama ni mabonde ndani ya familia yake au juu ya mwili wake. Anatoa machozi, ameona kwamba kuna msaada mwingine, hata amekimbilia waganga wa kienyeji, ameenda hata sehemu nyingi Bwana, ametembea hata na kwa watumishi wengi Bwana, lakini leo anasema we mwenyewe Yesu kamuguse. Amekubali ukuita ukamuguse. Yesu, ninajua katika muda na saa hii na uende kutembea, inawezekana kwenye mahospital, hapo hospitalini Bwana, tembea hapo nyumbani, tembelea mama huyu ambaye ameinua mkono, ameweka chini ya goti lake, ameweka chini, ameweka ndani ya kwenye tumbo lake, ameweka chini ya shingo lake, amegusa macho yake, amegusa kichwa chake, amegusa mkono wake. Bwana ukamwachilie, usimwachilie kamwe, achilia mkono wako wa uponyaji. Naomba matone ya damu yako Bwana akaanze kudondoka, moto ukawake, ikiwa ndani ya tumbo, ikiwa ni vitu iliyokuwa ndani yake vinavyosababisha sababu ya ushirikina, vinaenda kutoweka. Moto, moto, moto! Ninaachilia moto ndani ya miguu yako, ninaachilia moto ndani ya tumbo lako, ninaachilia moto kunashuka, moto ndani ya kichwa chako, moto ndani ya mikono yako, moto ndani ya mbavu zako. Yesu anatembea, Yesu anatembea, Yesu anarababababasika rababababasaka rinda rabasaka kota kata kota kata kota kata, nafuta kwa damu ya Yesu. Yesu anatembea. Enda kumwambia Yesu, ukinigusa nitakuwa salama. Usijisumbue, mwambie ukinigusa nitakuwa salama. Ukisikia moto unawaka, endelea kuomba tu, endelea kumwambia gusa moyo wangu, kisukari itatoweka, kansa itatoweka, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya kichwani, magonjwa ya macho, magonjwa ndani ya miguu atatoweka. Achilia, ijiachilie mbele za Mwenyezi Mungu. Mwambie Yesu, nitakuwa salama, niguse, niguse, mwambie niguse. Yesu anatembea, vifungo ikinakatika, mikamba zinakatika, tumbo zinafunguliwa. Endelea kumwambia, kansa zinatoweka, magonjwa yanayosababishwa na kisukari anatoweka, vidonda vinakauka kwa jina la Yesu, vinaungana. Bwana mfanyizie operation baba huyo, mama huyo, kijana huyo, binti huyo ambaye katika muda na saa amewekewa mkono, katika muda na saa hii ambaye amejiwekea mwenyewe, anaita Bwana ukamuguse. Yesu simupite. Amesema unapowagusa wengine, unapowagusa wengine, unapomgusa mama huyo, baba huyo, kijana huyo, naye anasema usimupite, usimupite Bwana Yesu. Hii ikuwe ni siku yake, hii ikuwe ni siku yake ambaye atahesabu maisha yake Bwana, ambaye atazidi kuikumbuka maisha yake. Magonjwa gatoweke, magonjwa ya ukimwi Baba gata baba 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 saka riba baba baba saka rita baba baba sindra basaka sindra basaka rimakasaka robokosaka ritakasaka rimakasaka. Kuna vifungo, vifungo vinakatika, minyororo inakatika, minyororo inakatika. Tumbo naamuru kuwa huru, tumbo ninaamua kuwa salama. Magonjwa ya kutapika, magonjwa ya kuharisha, magonjwa ya kutoka damu, nafuta kwa jina la Yesu, nafunga kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima Katika jina la Yesu pokea uzima. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Gusa mama yule anahitaji kujifungua salama. Gusa tumbo lake na kizazi uliyoweka ndani yake. Gusa, gusa mama huyo Bwana, muwezeshe kujifungua salama kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Usiwapite ambao wamekimbilia wewe, wameomba Baba, umsaidie ajifungue salama. Saidia mmoja baada ya mwingine katika jina la Yesu. Haijalishi umefikia mwezi ambao ndio mwezi ulikuwa promosha mimba, ulikuwa promosha mimba, lakini muda na umeshika tumbo lako. Haijalishi mwezi ukifika au ukikaribia kwako imekuwa ni giza, lakini muda na sahihi natamka nuru, maana shetani amenyang'anywa roho ya kupromosha mimba. Rapakasa rokota ripakasa rokota inanyang'anywa katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante Mtakatifu, asante kwa wale ambao watajifungua salama, asante na kwa wale ambao walikuwa na promosha mimba lakini watajifungua salama kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Asante Mungu wewe, asante Baba. Mtembele ambao ni mjamzito, mtembele ambao ni mtasa, gusa tumbo lake Bwana, gusa kizazi chake Bwana, ambaye anakubali na kutegemea, ambaye ameweka matumaini kwako Bwana, hajachelewa. Haijalisha moyo unamwambia amechelewa, Ibilisi anamuonesha kwamba anachelewa, muda umepita, hautaweza kupata mtoto tena, lakini tunajua hata Sara Bwana alivyokuwa miaka na miaka 90, Mungu ulimkabidhi mtoto Isaka. Mungu usiobadilika, wewe ni yule yule Bwana. Kwa waliokutumaini Bwana, ulisema atakuwepo tasa tena wala kupromosha mimba. Bwana, ukaguse tumbo za watasa katika jina la Yesu. Gusa vizazi vyao, gusa, gusa, gusa. Asa kasa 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 korobokota karabakata korobokota rimakata rimakasaka. Asante Bwana kwa wale ambao umefungua, asante kwa wale ambao umewafungua. Asante, utukufu na heshima ikurudilie. Asante Mungu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Basi na kabisa wanahitaji amani, wanahitaji kazi, wanahitaji kuolewa, wanahitaji kuoa. Bwana ukawawezeshe. Wanahitaji kutoka katika hali ya umaskini, hali ya madeni, Mungu kawawezeshe. Asante Jehova Jire. Na kabisa naomba amani kwa ajili ya ulimwenguni. Bwana, ninazidi kuweka Ukraini, naweka Urusia, Rusland Bwana, usinyamanze kimya na mataifa mengine ambaye amekumbwa na vita Bwana. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wewe usioshindwa na kitu, wewe ambaye unatuliza mawimbi, wewe ambaye umempromosha Farao, wewe ambaye umepromosha Bwana, usinyamanze kimya Jehova Jire. Mungu kasimame Baba, ukampromosha shetani, mipango ya kuleta vita, mipango ya kuendelea kuua na kuchinja, maana ambaye anachinja, ambaye amekuja kuiba na kuchinja ni Ibilisi. Bwana, ulimunyang'anya uwezo na nguvu, ukaonekana Mungu Jehova. Sisi tunakutegemea wewe Bwana, hatuna hofu na binadamu, lakini tunakuamini ni wewe Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo. Maana ukisema pumzi ya binadamu itoweke na toweka. Ulioweka wafalme ni wewe Bwana, uliowateula Bwana viongozi, wape hekima kutoka mbinguni, wape hekima ya kuleta amani Bwana, wape hekima ya kuongoza kwa utii na kutii sauti yako na kukuogopa wewe Mungu na kuwa na hofu na wewe Bwana, maana wanaiba ambavyo hawajaumba, maana wanachinja ambavyo hawajavuka, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana tembelea Bwana, watembelee Jehova, tembelea Jehova, endelea kutembea Bwana, tembea wafalme mmoja baada ya mwingine, ukaleta amani ulimwenguni, ukaleta amani katika nchi ya watoto wako. Tazama kule Ukraine Bwana, watoto wanalia, wazee kwa watoto wakubwa wanaenda kuchinjwa na kuuawa ndani ya manyumba Bwana. Usinyamanze kimya Mungu, wewe ndiye unatuliza mawimbi, wewe ndiye una uwezo na mamlaka Bwana. Maana ambapo wao wameshindwa, maana ambapo wenye dunia wameshindwa, wewe haushindwe. Mungu una njia nyingi, una mbinu nyingi za kupitia Bwana, ili amani ikapatikane, ili umoja Patikane katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Ninaomba yote na kuyaamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri. Mungu akubariki. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe kazini. Mungu afunike chombo unachokitumia. Mungu akufunike kwa damu yake, damu ya pekee. Afunike vyombo unavyoitumia. Mungu akulinde. Mungu akupe amani. Basi usisahau mtoto wa Mungu, kila mara nayokumbusha, mimi na wewe ni wakimbizi. Twende utafakari mwisho juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe sana, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Amina. Kwa heri.